Mimi nimefika darasa 7, uwezo wa kunisomesha wazazi ulikuwa ni mdogo. Ikiwa university shilingi 500,000, mkopo ya Jakaya Kikwete. Unajua fedha ni nidhamu. Mo alipewa baada ile taarifa kuipata, ikabidi Mo yeye alieleza ya kwamba alianzia Singida, alikuwa analima alizeti. Utawala ambao tumekuwa tukitumia bandari miaka, kanuni za mwaka 2010 na 2000, 1980 tunaendesha bandari. Tunataka tuendelee navyo mpaka lini?
Niseme kwamba mashauriano haya yawe pia njia ya kuimarisha uwezo wa sekta binafsi nchini kuzalisha bidhaa za huduma zitakazopunguza uagizaji.
Badilika, mambo yanabadilika. Container inakaa hapo bandarini, maybe meli inapaki ndani pale baharini wiki mbili. Hiyo cost sisi mfanyabiashara, ile meli ikibaki pale, mfanyabiashara ndio unayeilipa ile, na anayeumia ni wewe mraji wa mwisho.
Watumishi wa bandari, watumishi wa TMDA wote lazima tuwe na uzalendo na tuweke maslahi ya taifa mbele.
Nasema hivi, kama mama angekuwa ananisikia, angeniita mimi leo twende pale nikakae naye nimwambie hii BB The World ianze kazi hata kama ni kesho. Hii bandari watu watashangaa.
Bandari zetu ni milango ya kuhudumia usafiri na usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi jirani.
Jenerali uliza inaendeshwa na nani? Si hapo. Kwa hiyo mimi nasema kama mkurugenzi wa Itambo Investment Company Limited na timu yangu, mimi ni mfanyabiashara, namuunga mkono Mama Samia kwa 100%.
Global Exclusive.
Kwa majina naitwa Lighton Yohana Kilumile. Kabila ni Mbena na ni mzaliwa wa Njombe. Na ndiye mmiliki wa kampuni ya Itambo Investment leo hii inayozungumzwa Itambo Investment au inayoitwa Itambo Investment Company Limited, na Itambo Clearing and Forwarding Company Limited. Mimi ndiye mkurugenzi mkuu, lakini licha hapo nimeanzia mbali sana. Watu wasifikirie labda ni rahisi sana kuweza kufikia hatua kama hii. Inahitaji hatua, unaanzia mbali sana mpaka uweze kufika hapa. Actually mimi elimu yangu ni darasa la 7. Lakini hivi leo nina hizi kampuni zote ambapo nina Itambo Investment Company Limited, nina Itambo Clearing and Forwarding Company Limited, nina shule ambayo inaitwa Itambo Primary School, na tunatarajia kuwa na Itambo Secondary School na elimu zingine za juu. Tunatarajia kufika huko. Awali yote mimi elimu yangu ilikuwa ni darasa la 7 tu. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 katika shule ya msingi inaitwa Itambo ambayo iko mkoani Njombe, kijiji cha Itambo. Kwa hiyo kijiji cha Itambo ndio jina la kampuni ambalo limebeba Itambo yenyewe
Sawa sawa. Umesema elimu yako ni darasa 7 na siku zote tunafahamu watu ambao kidogo wamejiendeleza waga pia wanapenda kusoma tena. Baada ya kumaliza darasa 7 labda umesoma tena?
sasa. Mimi sikuweza kusoma, nilijua tu kwa kuwa mimi nimefika darasa 7, uwezo wa kunisomesha wazazi ulikuwa ni mdogo. Lakini nilijua kwa akili yangu nikianza kupambana ninaweza kufight na kuweza kufikia malengo fulani. Lakini kwa nini nitafikia hapo? Nitatumia akili yangu kuweza kupambana kufikia malengo kwa kuwatumia hao waliosoma maybe kufika ngazi za juu. Na nilifanya hivyo, niliweka malengo hayo kwamba nikipambana nitakuja kuajiri watu ambao wamesoma mpaka elimu ya level waweze kuja kusupport kwenye kampuni yangu, waje wafanye kazi kwangu. Mimi nilifikiria kwamba nije nipambane ili nije niwaajiri hao waliosoma ili waje wafanye kazi katika kampuni yangu ambao niliweka malengo.
Sawa, umeweka malengo upambane. Una plan tena ya kusoma tena?
Kwa sasa sina plan, ila na plan ya kusomesha watoto. Watoto wangu wapo wanasoma sekondari, ambapo sasa wanasoma wako Imperial, ambapo shule iko Chalinze, na tunatarajia mwezi huu ujao watakwenda kwa ajili ya masomoni nchini Canada kwa ajili ya kujiendeleza na elimu. Kwa hiyo hao nataraji waje wasome, baadaye waje waendeleze hapa ambapo na nitakuwa nimefikia mimi, waje waendeleze zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiria kusomesha watoto sasa, sio mimi kwenda kusoma tena. Sasa hivi nafikiria niendelee kuajiri watu ambao wamesoma kuweza kuendeleza vitu ambavyo mimi nimevifanya.
Sawa, umesema ulianza mwenyewe taratibu taratibu mpaka kufika hapa. Wakati unaanza ulitumia mtaji wa bei wa kiasi gani na mpaka sasa hivi?
Ndugu mtangazaji, nikwambie, ukiambiwa mtaji nilioanza nao Si mchezo. Mimi nilianza kukopeshwa na benki ya NMB ikiwa university shilingi 500,000, mkopo ya Jakaya Kikwete. Wakati Kikwete anaingia madarakani alitangaza mikopo ya Jakaya Kikwete. Mimi ndo niliandika ile proposal ya kupata mkopo, nikakopeshwa shilingi 500,000 ambao nilienda kufungua genge la kuuza nyanya ama eneo la Mbezi, njia panda ya Goba Mbezi Luis. Watu wengi ukiuliza genge lilipokuwa la Itambo wanalijua lilipokuwepo. Nilikuwa nauza nyanya na vitunguu na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo hapo nilipata 500,000. Unajua fedha ni nidhamu. Kwa hiyo niliweza kutumia ile 500,000 kwa kuifanya kuweka nidhamu ya fedha. Mpaka hapo leo nikaja nikafungua duka la baadaye baada ya genge nikatoka nikaja nikafungua duka la spare Mbezi. Baada ya hapo nikaja nikafungua duka la spare Kariakoo. Baada ya duka la spare Kariakoo nikaanza kuingiza product za pikipiki, bajaji na maguta. Actually mimi nilichokifikiria kwanza kabisa, mimi nijua elimu mimi nitakuwa sina ya kuweza kuendeleza hivi vitu. Malengo nilikuwa nayo, lakini elimu nijua nitakuwa sina. Kwa hiyo mimi kitu ambacho niliweza kukifanya, nilianza kuweza kusomesha maybe moja ya familia ambao nilivyoanza kupata vijisendi nikaanza kusomesha familia. Upande wa leo ya clearing and forwarding nimsomesha mtoto wa sister ambaye ni anaitwa Shuko Odinga. Shuko Odinga ambaye ni mtoto wa sister yangu. Nilijua huyu nikimsomesha ataweza kuja kusurvive katika malengo ambayo mimi nimeweka. Kwa hiyo wakati yeye yuko masomoni, mimi nikawa tayari nimeshaweka sasa, nafikiria huyu akitoka shuleni atakuja kusimamia kampuni. Nimsomesha nini? Nikamsomesha vitu ambavyo mambo mamlaka kodi kuhusu usimamiaji wa mambo ya clearing and forwarding. Na ndivyo alipomaliza masomo yake. Sasa hivi yeye ambaye ndio huyu hapa anasimamia sasa hivi upande wa huyu ndio Shuku Odinga ambaye anasimamia upande wa clearing and forwarding. Nimemsomesha kwa sababu nikijua yeye atakuwa na experience ya kuja kusimamia huo upande wa clearing and forwarding. Upande mwingine kwa mfano upande wa shule, nimesomesha watoto ambao sasa hivi pia wapo shuleni, lakini nimeweza wamekuwa ni walimu ambao sasa hivi sasa wanakwenda kufundisha hizo shule ambazo zitakuwa ni za Itambo Investment, watakwenda kusimamia.
Siri kubwa ambayo nimeigundua hapa, Wabena, watu wa Iringa wana tabia zile ambazo tunazionaga kwa ndugu zetu wa Hindi kwamba wanapotaka kujiendeleza wao wanaendeleza familia. Watu wengi wanasemaga kwamba ukitaka kufilisika ajili ndugu, mweke ndugu kwenye biashara yako, mweke ndugu kwenye mali yako. Kwa nini nyinyi mmekuwa so waoga?
Actually wanasema sisi watu wa Iringa tuna asili ya Kihindi. Ni kweli kabisa, huwa tunapenda sana kuboresha kwanza ndani ya familia, halafu sasa uje pembeni, kwa sababu usipoboresha familia ni kwamba tayari vitu vyako havitoweza kusimamiwa kifasaha vile unavyoweza. Kwanza pawepo na familia ambayo inaweza kusimama na kuweza kusimamia ili uweze kusurvive vizuri. Mfano ukichukulia hapa Itambo Investment, babangu mzee Yohana Mwereza ndiye mlezi wa hizi kampuni zote, ambao yeye actually nimemweka ndo msimamizi ambao anaweza kusimamia au kuweza kuturekebisha kama wewe huyu hapa unaweza kufanya hiki, hapa unaweza kufanya hiki. Imekuwa ni nzuri kwa sababu ni familia.
Changamoto kubwa kabla hatujaenda kwa Shuku, changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo hapa kwenye kazi hii, maana naona mna vijana wengi sana mmeajiri hapa.
Ndio, tuna vijana wengi. Sasa hivi almost tuna vijana takribani 150 ambao tumewaajiri katika sekta mbalimbali, nyanja mbalimbali, ukichukulia kama clearing and forwarding, Itambo Insurance, Itambo mambo ya shule, kwa inafika kama watu 150.
Kuna maneno yako mtaani kuhusiana na kabila lenu Wabena, watu wa Iringa. Wanasema wanatumia uchawi mwingi kwenye kuendeleza mali zao. Na ukiangalia wewe umeishia darasa la 7 lakini unamiliki vitu vikubwa. Tupe siri, ni kweli mna kuaga mnaua wazazi au mnashiriki huo ushirikina au uchawi kwa ajili ya kuwa matajiri?
Si kweli ndugu mtangazaji, hayo ni maneno ya watu. Watu wa Iringa ni tunasema wao huwa mara nyingi wana nidhamu ya fedha pale wanapoaminiwa. Unapoaminiwa ukiwa na nidhamu ya fedha, basi utapata mafanikio, na maybe aliyoko jirani yako akishaona umeanza kupata mafanikio atasema wewe ni mchawi, maybe umeua baba mama na nini, lakini si hivyo.
Si hivyo. Wabena wana nidhamu ya fedha. Wana nidhamu sana ya fedha. Nidhamu ndio kila kitu katika maisha. Maybe unaweza kaenda benki ukakopa leo milioni 50, milioni 100. Wewe ukaona kwamba ile milioni 100 tayari wewe umefanikiwa. Hapana. Rejesha ile marejesho kama ulivyopangiwa na benki vizuri, benki watakuamini na kuweza kukupa fedha nyingine na nyingine na nyingine. Nidhamu ya fedha ndio kila kitu.
Inasemekana kwamba kazi zako una deal na Wachina, na ukizingatia umeishia darasa la 7, unawezaje kudeal nao?
Unajua sasa hivi teknolojia zimekuwa sana. Mimi mfano, mimi elimu yangu darasa la 7, mwingine anasema darasa la 7 hawezi kutumia keypad hii iPad, lakini unaitumia kwa sababu teknolojia imekuwa. Hii unaweza huu ambacho tunakitumia, na hii simu kwenye mawasiliano tunatumia kwa njia ya WhatsApp. Mimi nitaingia sehemu ya WhatsApp ambapo nahitaji kuchati na Mchina, nitaingia, nitapeleka sehemu ya WhatsApp, nitachange pale. Mimi nitaandika kwa lugha ya Kiswahili, kwake itakwenda kwenye lugha ya Kichina. Na yeye ataandika kwenye lugha ya Kichina, kwangu itakuja kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa tayari tutakuwa tumepata mawasiliano. Hiyo ndio lugha, ni mbinu, ni njia ya kuweza kuwasiliana na taifa lolote ambalo maybe lugha haziendani. Kwa hiyo mimi nawasiliana na lugha mbalimbali na mataifa mbalimbali. Si wa China, sio China tu, mataifa mengi ya nchi nyingi nawasiliana. Na lugha yoyote mimi naweza kuwasiliana nao kwa sababu wamekuja kufanya kibiashara, wamekuja kibiashara. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri tu tunaingia WhatsApp, nitachukua na mawasiliano yake, tutaingiza kwenye simu. Kwa hiyo tunakuwa muda mwingi tunawasiliana kwenye WhatsApp kibiashara, na mimi nitaandika lugha yangu ya Kiswahili, kwake itakwenda kwenye ile lugha ya kwake, na yeye kule ataandika kwenye lugha ya kwake, kwangu itakuja kwenye lugha ile ambayo mimi naiweza kuisoma ya Kiswahili.
Wakishafika kwako sasa, mkionana inakuwaje kwenye maongezi?
Oh, sasa inakuwa pale haiwi shida sana, kwa sababu mkishakutana unajua kabisa leo nina kikao maybe na wageni kutoka nchi fulani. Kwa hiyo tayari unakuwa umeshamwandaa mtu mmoja ambaye anakuwa ni mkalimani kwa wakati huo, kwa sababu kitu kimoja, yeye hajui lugha ya Kiswahili na mimi sijui lugha yake, kwa hiyo inakuwa ngoma draw.
Na Kiingereza je, hujui kidogo?
Of course si wa China wote wanajua Kiingereza. Wengi hawajui hata Kiingereza. Na mataifa mengi hawajui Kiingereza, wengi tu. So kwa sababu yeye hajui Kiingereza, na yeye anakuwa na mkalimani wake na mimi nakuwa na mkalimani wangu. Mimi nitaongea Kiswahili, mkalimani wangu ataongea Kiingereza. Kwa hiyo kwa kuwa na yeye atakuwa amekuja na mkalimani wake, yule ataongea Kiingereza, ataongea kwa kilugha chake. Kwa hiyo hapa connection itakwenda, inakuwa safi, mazungumzo yatakwenda mpaka yatafanyika, itakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kufanya biashara.
Connection yako wewe na Wachina uliipataje?
Ni njia ya mitandao. Kwenye simu. Simu ndo kila kitu. Simu ndo kila. Mimi nimepata kwa njia ya simu. Kwa njia ya simu nimeweza kuwapata Wachina, na sio Wachina tu, mataifa mengi nimewapata kupitia kwenye simu.
Na umeshasafiri nchi ngapi mpaka sasa?
Mimi sijasafiri kwenda nje na sihitaji kusafiri kwenda nchi yoyote. Mimi nahitaji wao waje Tanzania. Mimi ni kuwavuta wao waje Tanzania. Watu wengi wanafikiri kusafiri kwenda nje ndio ujanja. Hapana. Kinachotakiwa yule aje kwako aone una nini kwako. Lakini wewe unakwenda kwake, yeye hajui kwako kuna nini. Inakuwa ni nzuri mtu yeye mgeni mvute aje nyumbani kwako ili akujue wewe nchini kwako una nini. Hiyo inakuwa ni nzuri zaidi.
Nimeona ukutani una picha hapo, upo na tajiri, maana yake na wewe utakuwa ni tajiri, bilionea Mo Dewji. Umekutana naye wapi Mo Dewji mpaka ukapiga naye picha? Au ni rafiki yako?
Mo Dewji tunasema ni mfanyabiashara mwenzangu. Ni mfanyabiashara mwenzangu, tumekutana katika hali ya kibiashara. Unavyofanya biashara na watu lazima kuwa na connection. Kwa ilifika sehemu watu wakasema wewe unafanya biashara vizuri sana, hususan kwenye mambo hivi ya vitu ya moto, pikipiki, bajaji, guta. Kwa hiyo ipo wakasema ni vyema ukafanya siku ukakutana na watu waliofanya biashara waliofika hatua kubwa zaidi, ili uweze kujifunza mengi. Umeona? Mo alipewa baada ya ile taarifa kuipata, ikabidi yeye akaniomba, akaomba tukutane na mimi. Of course kupitia kuna watu wa ngazi yake za chini ambao ni Mr. Pawezi na Mr. Zia, waliweza kunikutanisha na Mr. Mo ili kuweza kujadili mambo ya kibiashara. Na tulikaa tukazungumza, yeye akanihadisia alianzia wapi mpaka alipo leo, na mimi nikamhadisia nimeanzia wapi mpaka nilipo. Kwa hiyo tukawa tunapeana moyo ya kwamba mimi mwenzio bwana nilianzia Singida, nilikuwa nalima. Mo yeye alinieleza ya kwamba yeye alianzia Singida, alikuwa analima alizeti na babake. Babake baadaye akaanza akatengeneza akawa na kiwanda cha akamshauri babake ili waweze kuweka kiwanda cha kukamua alizeti kutoka na alizeti wanazolima. Kwa hiyo ukiangalia tasnia ya Mo, yeye alikuwa akifanya shughuli yeye na babake. Sasa hivi ukiangalia Mo Dewji, afisa masoko ni Fatuma Dewji ambaye ni dada yake na Mo. Kwa hiyo umeona kama ni family hapo. Kwa hiyo katika kukaa akanambia ukitaka kufika mbali, fata kama hivi mimi unaona mimi ninavyokwenda, fanya asilimia kubwa, asilimia 80 familia zisimamie na asilimia zingine weka timu ya wafanyakazi. Kwa hiyo na mimi napita humo humo alimopita Mo, kwa sababu ameshanipa njia. Kwa hiyo nakwenda napita humo humo. Na nashukuru Mungu amenipa mawazo mengi ya kibiashara na jinsi ya kuweza kusurvive. Kwa sababu alinipa historia ndefu ya kwamba yeye alikuwa mkulima alizeti. Na mimi nikamwambia mimi bwana nilikuwa mkulima tu, mkulima Njombe huko. Akanambia basi safi. Mimi ndipo maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo utasurvive, utafika sehemu ambapo itakuwa. Kwa hiyo mimi na mimi najaribu kufuata nyayo zake. Mimi niwaambie vijana. Vijana wengi wamekuwa wakilala mtaani. Unakuta anaingilia hapa, anatokea hapa. Vijana inabidi kuchangamka. Kuna fursa nyingi ambazo zinakufanya umiliki maybe pikipiki, bajaji au guta. Kitu cha kwanza kijana inabidi wewe ujitambue kwanza. Je, wewe kijana malengo yako ni yapi? Kama malengo yako ni kuja kuwa na kampuni ya usafirishaji, basi usikimbilie kwamba eti leo mimi nataka ninunue magari niwe na kampuni ya usafirishaji. Anza huku chini. Una kiasi kidogo cha fedha, basi unaweza ukaona kwamba ukaja kupitia Itambo ukachukua preforma invoice. Preforma invoice ile inakufanya wewe kijana ambaye una TIN namba yako kwenda kwenye taasisi yote ya fedha, maybe benki, mfano benki ya Maendeleo Benki, CRDB benki, na benki zingine zozote zile. Ile preforma ukiipeleka pale kwenye benki, hii preforma bado imetoka Itambo Investment, mimi nahitaji kumiliki chombo cha moto, maybe pikipiki, bajaji au guta. Je, benki nitapataje hicho chombo? Mimi si tushampatia ile preforma invoice. Akienda kwenye hiyo taasisi, wale ni kwamba watamwambia tupe kianzio kiasi fulani kidogo. Mfano pikipiki maybe 500,000 tu ni kianzio, pengine sometime hadi 300,000 unaiweka pale kama kianzio. Wale wanakuchukulia pikipiki kwetu, wanakupatia wewe mteja uende, ambaye wewe kijana ambaye una malengo, wanakupa pikipiki, unaendelea kufanya kazi, utawalipa kidogo kidogo wale. Na sisi benki sisi tunakuwa tunadai benki, hatukudai wewe. Umeona? Kwa kulipa kidogo kidogo, unajikuta umemaliza leo ile agreement yako na benki. Kesho tena wanakudhamini, unachukua bajaji. Mradi pikipiki unachukua bajaji. Kesho utakuja bajaji kwa sababu ni bajaji tayari unakuwa. Kesho yake utachukua Hiace, kesho utakuwa na Costa, kesho utakuwa na basi. Ndivyo mlolongo unavyokuwa.
Nikurudishe nyuma wakati tunamalizia, umesema umezaliwa Itambo, ukaja Kimara kuja kuuza genge Mbezi Luis. Hapa Mbezi Luis ulikuja kwa nani na ulikuwa ukiishi wapi?
Mimi wakati natokea Itambo ambao ni Njombe, nilikuja Mbezi kwa babangu. Kwa babangu ambaye anaitwa Mzee Yohana Mweleza Kirumile. Huyu yeye alikuwa akifanya kazi kwa Wahindi. Lakini mimi nilipofika ikabidi mimi nikaangalia fursa gani ya kuweza kufanya pale Mbezi. Kitu cha kwanza nikaona fursa ya kwanza kabisa, nikaona kwamba mtaji sina na mtu wa kunidhamini hakuna. Nilienda kutumia nguvu zangu maybe kwenye stendi ya basi kubeba mizigo, kumtea mtu akishusha mzigo wake kwenye basi, mimi nashusha nabeba mzigo begani nampelekea sehemu yake. Baadaye baada ya kuona nabeba kichwani ile mizigo, nikaona hapana, ikabidi nitafute kama ile guta ya mkokoteni kwa ajili ya kubebea mzigo nisiumie. Umeona? Lakini wakati huo naendelea, nilishamwambia baba, mimi napambana, ipo siku tunahitaji na sisi tufike mbali zaidi. Umeona? Mzee hakuamini. Nikamwambia itafika siku hata hiyo kazi ya kwa Wahindi nitahitaji uache uje tufanye kazi na mimi. Lakini nataka nipambane kwanza mpaka atakapofika malengo yetu. Hakuamini. Lakini leo mzee anafanya hiyo, ni moja ya mwajiriwa katika kampuni yetu ya Itambo Investment. Hakuamini kwanza haya mabadiliko. Mpaka hivi leo yupo anafanya kazi hapa. Kwa hiyo ni hatua ambayo lazima uzipitie kama hizo na changamoto kama lazima uzipitie.
Kwa hiyo historia ya guta kumbe imeanzia kwako.
Guta mimi hizi historia za guta, hizi guta unazoziona za mafuta, mimi nilikuwa na hii idea toka mwanzo. Kwanza mwingizaji wa guta Tanzania wa kwanza ni mimi. Kulikuwa hakuna maguta kipindi hicho. Mwaka 98 mimi naingia Mbezi, hakuna maguta. Kulikuwepo na zile baiskeli za matairi mawili. Ilikuwa ni changamoto. Baadaye zikaja guta za kukokota za matairi matatu. Baadaye nikaona baadaye wakati naenda maficha zangu, wakati naendelea na shughuli zangu za hapa na pale, nikaja kujua ile guta ambayo nilikuwa nikisukuma ya tairi tatu inaweza kubadilika hii kuja kuwa ikatumia mafuta. Kwa hiyo nilipoanza kupata channel kuweza kukutana na Wachina na nini, nikapa na hapa idea ya kwamba kuna kitu hiki hapa, hiki tunaweza tukabadilisha tukatumia mafuta baada ya kutumia nguvu nyingi. Wakasema hii kitu kinawezekana. Kwa kila siku nikawa nikiwapa idea, na hapa idea, mwisho wa siku ikaja guta. Na guta ya kwanza kuingia iliingia guta ambazo zilikuja guta mbili, ambazo mimi kitu cha kwanza zile guta nilipozipokea, nilipozipata zile guta nilizipeleka kwanza Njombe zikafanya kazi. Niliandika kilimo kwanza, nikazipeleka shambani ambao alikuwepo kipindi hicho, wazazi wangu walikuwepo, nikapeleka kule zikafanya kazi vizuri. Baada ya hapo hawa China nikaendelea kuwashawishi sasa tuanze walete ziwe za kibiashara zaidi. Ndio maana mpaka leo unakuta guta zimezagaa sokoni. Umeona? Lakini actually guta kama guta zamani haikuwepo. Tulikuwa na ile guta kukota na kwa kutumia nguvu nyingi, lakini sasa hivi tumefikia hatua. Na bado nazidi kuwapa idea ya kwamba mfano sasa hivi mfano hizi bajaji nimewapa idea ya kwamba bajaji hizi zina tairi tatu. Bajaji za abiria zina tairi tatu. Je, hivi hamna uwezekano wa kuwa na bajaji ya tairi nne? Na tumeshaanza kutoa idea hii na hawa tunashirikiana, na muda sio mrefu kuna bajaji itakuja, itakuwa na muonekano mpya kabisa. Itakuwa na muonekano mpya ambayo itakuwa ina tairi nne. Muda sio mrefu itaingia na wataiona watu sokoni. Na itapatikana Itambo Investment Company Limited. Ndiye atakuwa msambazaji na mwingizaji wa hiyo bajaji. Ukiachana hii bajaji ya matairi matatu. Kwa sababu bajaji ya matairi matatu long safari nasema haina usalama kabisa, sehemu ambazo kuna minemba unaweza ikabidi kwa sababu ina tairi tatu. Lakini tukija kuwa na bajaji ya tairi nne itatusaidia sana. Kwa hiyo kuna bajaji ambayo nimeshatoa order, nadhani muda sio mrefu tutairusha na mtakuja mtaiona, ambayo itakuwa inatumia tairi tatu na inakuwa inabeba abiria ina tairi nne na itabeba abiria wanne wale wale kama inavyobeba abiria bajaji nyingine, lakini yenyewe itakuwa na muonekano kama like Range. Range, unajua Range? Range Rover. Ndivyo inavyoonekana. Labda gari ya milioni, leo mtu anakuambia namiliki Range ya milioni 60, milioni 80. Sasa unaweza kumiliki Range hiyo hiyo inaitwa Range bajaji. Inakuja Range bajaji ambayo ina cc 250. Kwa hiyo unaweza kukuta hata wale ambao wale tours wenye mahoteli, itakuwa ni kitu ambacho ni cha tofauti kidogo, kitaleta utalii ndani ya nchi. Mtu anatoka Ulaya anakuja Tanzania, anafikiria bajaji akirequest inakuja Range, inambeba, anashuka airport, ana request bajaji. Bajaji inakuja ni Range, sio bajaji ya tairi mbili, tairi tatu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo bado nina idea nyingi ambazo nazitoa na kwa sababu watu wapo, mataifa wenye uwezo yapo. Tunajitahidi kufanya hivyo ili Kuweza kuboresha au kuleta utalii wa ndani. Mama Samia anasema watalii waje. Sasa je, sisi wa Tanzania tumejipangeje kuwapokea watalii? Kwao wameshazoea kupanda hizo gari range na nini, lakini wakija huku waje kukutana na kitu kingine, range bajaji. Watu kwanza watashangaa, hii range bajaji. Umeona? Hii itakuwa ni utalii mmoja wapo ambao itakuwa mtu akishuka airport ana request inakuja range bajaji.
Kwa kumalizia, sasa hivi kumekuwa kuna sakata kubwa sana la kuhusiana na DP World mtaani, bandari.
Ndio.
Wewe ni mfanyabiashara na ni mtumiaji wa bandari, unazungumziaje hili sakata linaloendelea huko mtaani?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Watu wanasema DP World wanaongelea maneno ya tofauti tofauti. Waache fikra mbovu. Mama kashaona mbali. Mama kashaona mbali. Nchi nyingi zilizoendelea, bandari nyingi zilizoendelea, angalia zinaendeshwa na nani? Sisi utawala ambao tumekuwa tukitumia bandari miaka, kanuni za mwaka 2010 na 2000, 1980, tunaendesha bandari. Tunataka tuendelee navyo mpaka lini? Digitali inabadilika, mambo yanabadilika. Container inakaa hapo bandarini, maybe meli inapaki ndani pale baharini wiki mbili. Hiyo cost sisi mfanyabiashara, ile meli ikibaki pale, mfanyabiashara ndio unayeilipa ile, na anayeumia ni wewe mlaji wa mwisho, kwa sababu mfanyabiashara yeye ana hasara, anajua pale ikikaa ikiongezeka cost anakuja kuiongeza bei sokoni. Lakini mama akashaona mbali ya kwamba hii mizigo ikifika bandarini leo leo unatoa mzigo wako, huku mzigo sokoni utakuja kwa bei chini. Lakini watu wanasema oi, the world haifai. The world haifai, inafaa sana. Tena mama anasema hivi, kama mama angekuwa ananisikia angeniita mimi leo twende pale nikakae naye nimwambie hii bibi the world ianze kazi hata kama ni kesho. Hii bandari watu watashangaa, itakuwa na mwamko mkubwa. Watu Tanzania, watu hawajiamini. Watu wajiamini. Mama anajiamini. Mama ametuletea watalii sasa hivi, nchi inamiminika watalii wengi. Sisi wa Tanzania tumekaa tunawaangalia hivi. Sasa mtalii huyu atakupaje hiyo hela? Buni kitu cha utalii ili mtalii akifika hapa upate fedha. Umeona? Mtalii atakuja kuwekeza leo, halafu container yake anaagiza na kuja kukaa wiki mbili tatu bandarini. Huyo mtalii atakimbia hapa, au huyo mwekezaji hapa atakimbia. Lakini huyu kama mwekezaji atakuja, anakuta kweli bandari imesimama. Ana container, meli yake inatoka straight moja kwa moja inaenda kwenye gati na paki. Container zinashushwa. Mtu anapata mzigo wake on time. Nakwambia hii nchi itabadilika, kwa sababu hii nchi inaendeshwa sana sana na fedha za bandari. Bandari ndio inayotuongoza hapa. Leo hii tukizembea usimamizi wa bajaji wa bandari, nchi itakwenda, haitokuwa na maendeleo makubwa vile. Lakini mama kashaona mbali sana. Wasimuongelee mama vibaya. Naomba tena leo kama nasikia mama wamuongelee vizuri ili awe na moyo, wasimkatishe mama tamaa. Mama ana maono ya mbali. Leo hii bandari yetu tukiwa kama ile bandari gani inaitwa? Bandari kubwa Jebelali. Jebelali uliza inaendeshwa na nani? Si hapo. Sasa sisi tuna nini zaidi ya kwa nini tusiwe kama Jebelali? Jebelali au GPO sio ndio wanaendesha hiyo bandari. Na wenzetu angalia sasa. Container unapofika, container meli inaingia leo na container inatoka leo leo. Tayari sokoni vitu vinakuwa bei chini. Mimi ni leo nasema niongea kwamba watu wanaompinga mama kuhusu uwekezaji wa bandari, mikataba tu kama ni kuboreshwa, iboreshwe baadhi ya vile vipengele ambavyo wanasema vina changamoto, lakini wasimkatishe tamaa mama. Mama mwenyewe, waziri mkuu, watu wanasema rais, labda rais mstaafu Kikwete anamuongoza vibaya mama. Mimi niwahakikishie ya kwamba mimi nimeweza kufika hapa na leo namiliki kampuni kama hizi, Itambo Investment Company Limited na Itambo Clearing and Forwarding, ambayo Itambo Clearing and Forwarding ndiyo inahusika na bandari, inahusika na mambo ya bandari. Watu wanasema Kikwete anamuongoza vibaya mama. Mama anamsikiza Kikwete. Waache maneno haya. Kwa hiyo Mimi nasema kama mkurugenzi wa Itambo Investment Company Limited na timu yangu, mimi ni mfanyabiashara. Namuunga mkono Mama Samia kwa 100%. Hao wenye vikwazo, wanaokuwekea vikwazo, wanaoleta maneno, weka pembeni. Waweke pembeni. Chapa kazi mama. Sisi tuko nyuma yako. Mimi elimu yangu darasa la 7, lakini nina maono ya mbali zaidi. Hawa ambao umekaa nao mezani wana PhD. Hawa wanapingana na wewe. PhD hazisaidii kitu. Chukua hata darasa la 7 akusaidie, atakufikisha mbali. Huko bungeni leo, wa darasa la 7 sometimes wanaongea point kuliko wewe mwenye PhD.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.